Ya Laikipia zimepanua maeneo ya msako wao dhidi ya wafungwa sita waliokwenda mafichoni baada ya kutoroka gereza la Nanyuki hadi miji jirani ikiwemo Rumuruti na Maralal. Kamishna mkuu wa magereza ya humu nchini Wycliffe Ogallo ametahadharisha Wakenya dhidi ya kuficha habari zozote kuwahusu wafungwa hao waliotoroka na ambao amewataja kuwa wahalifu sugu. Mwanahabari wetu Jacqueline Wambiru anatufungulia jamvi la Darubini.
Siku moja baada ya wafungwa 14 kutoroka gereza la Nanyuki, kundi la maafisa wa taasisi tofauti za usalama limepanua maeneo ya msako wao dhidi ya wafungwa sita ambao bado hawajulikani waliko. Sita hao ni miongoni mwa wafungwa 14 ambao walitoroka Jumamosi. Wanane kati yao walikamatwa muda mfupi baada ya kutoroka jela.
Members of the public, that is equally an offense to give abode, to give accommodation, to give residence to any escapee.
Kamishna mkuu wa magereza ya humo nchini Wycliffe Ogallo, ambaye alizuru gereza hilo, anasema msako dhidi ya wafungwa hao umeimarishwa.
That we are in hot pursuit of the inmates who have not been recaptured.
Sita hao ni Mareri Tetkor, Lereio Lekiare, Francis Kamau, Patrick Fundi, James Sike na Nangoe Lenawaso. Kulingana na Ogallo, mara tu watakapokamatwa tena watafunguliwa mashtaka mapya ya kutoroka jela.
When any inmate escapes and is recaptured, he has to be subjected again to a charge.
Mrakibu wa eneo la Rift Valley George Natembeya ndiye anayeongoza operesheni ya kuwatafuta wafungwa hao na ambao inashukiwa wameuhama mji wa Nanyuki. Jackie Wambiru, Darubini Wikendi.